Jambo la kwanza, neema ambayo Paulo anaizungumzia ni neema ya Mungu. The grace of God is transferable, it can be imparted. Sasa namna ambavyo tunashiriki neema ni ya Mungu, njia moja.
Kumbe Paulo anatafsiri kazi ya huduma aliyokuwa anaifanya ni neema ya Mungu juu yake. Anasema nalifanya kazi kupita wote, lakini ile kazi, yale matokeo sio mimi, bali ni ile neema yake.
Akafunga naomba. Ni vizuri kufunga na kuomba, to find a quiet place for prayers, kama si ambavyo tumefanya sasa, lakini ukweli ni kwamba kuna vitu na vitafuta mlimani, kumbe hiyo milima sio hiyo unayopanda, hiyo milima ni watu. Kuna watu ambao Mungu tayari amewafanya kuwa milima. When you counter them, it's very easy for you to go up. It's very easy for you to rise. Sasa hapa
Mtu yoyote ambaye is anointed and is being used by God, anatumiwa na Mungu, ana neema. Yaani hata kama unasema anayo neema.
Anayo neema.
Na sio swala la neema ni ndogo au ni kubwa, ana neema. Na unapaswa ujue hiyo neema aliyoko nayo, hasa pale ambapo unaingia kwenye ushirika.
It has to come from your heart. Kwamba this is the work of God, I acknowledge the grace of God is here, I support this for the glory of the Lord. Amen. Lakini pia kuombea. Ni vizuri kuombea.